Has_Billion, miongoni mwa vitu ambavyo huenda uvifahamu kabisa ni story kuhusiana na mtu anayefahamika Madenge. Tumezipata katuni nyingi, tumeona kwenye magazeti na sehemu zingine picha Madenge na vichekesho vichekesho. Mimi nimelazimika kumtafuta kwa ajili ya kumsogeza kwako mfahamu kwenye maisha halisi. Madenge ni nani? Anaishi wapi? Yuko vipi? Ipi ni kazi yake? Ndio kitu pekee ambacho nimelazimika kukitafuta ili uweze kuwa sehemu ya watu ambao wanamfahamu kwenye maisha halisi. Of course, hiyo ndio kazi ambao nimehitaji kuonesha. Naomba nikupeleke kwenye historia kamili, tuungane pamoja. Mwana Has_Billion ni straight. Tumepata tabu sana, niwe mkweli, kumtafuta Madenge yule ambaye nyewe mnamuona kwenye mitandao ya kijamii kupitia cartoons na vitu vingine. Huyu ndo mhusika mwenyewe behind that cartoon. My brother Madenge, heshima yako kwanza.
Salama, isi mambo anasemaje?
Mambo yanaenda?
Mungu ni mwema isi, ndio maana tunaonana hivi. Yeah, mambo.
Kwa upande wetu of course tuko sawa, tuko poa, tuko fresh. Ila issue ilikuwa ni kukupata wewe. Uko busy boss, busy sana.
Of course muda nisiwe muongo, muda wangu ni mdogo. Nijigawe na kazi, nijigawe na familia. Kwa hiyo najikuta niko tight muda mwingi, nisiwe muongo. Yeah.
Mimi binafsi nafahamu kwa sababu ya ufuatiliaji na kuangalia yale ambayo yanaendelea mitandaoni, kwamba anatazama tukufahamu uhalisia, tunaijua picha ya Madenge tu.
Yeah, mimi nje ya Madenge mi naitwa Roland Barnabas Malaba. Madenge limekuwa ni jina langu la utani na of course lilitokana na hicho kikatuni cha Madenge. Kwa hiyo ni jina langu la utani ambalo nimejikuta kama vile ndo nimevaa uhalisia huo.
Umekuwa kama Madenge.
Kwa hiyo nimekuwa kama Madenge, sina namna, imebidi ni accept tu na niishi nalo kuzuri, hakuna ubaya. Kwa hiyo hakuna shida.
Maisha yanaendelea.
Mungu anajalia kabisa.
Kuna watu hawafahamu wengi. Najua hata wanazbiri ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza. Mimi mwenyewe wakati nakutafuta kwa mara ya kwanza naonesha Madenge, hebu kweli serious na maisha.
Au unajua wengi walikuwa wanafikiria kile wanachokiona kwenye content ya account yangu ya Twitter nafanana nacho kwenye uhalisia, kitu ambacho ni tofauti. Mimi ndo naambiaga siku zote watu Roland na Madenge ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo watu huwa wanakutana na Roland afu wanatamani ndo, yani wanahisi wamekutana na Madenge. Kwa some of the time Madenge ni ile content tu, lakini nje ya hapo mimi ni mtu mwingine na nafanya vitu vingine kabisa.
Madenge sawa, kwa nini umadenge umekuja? Kwa nini kile kikatuni? Yaani hapo ndo nakuaga na maswali mazito mno. Tukiachana na vitu kuna mengine, kwa nini kile kikatuni?
Oh, unajua mimi age yangu nilokuwa katuni ya Madenge ilikuwa inafanya vizuri sana sana, na ucheshi wake na utundu wake na ndio mimi jina langu la utani limetokea huku. Mimi sikujiita Madenge, niliitwa mtaani tu kwa sababu ya ndo, kwa hiyo kichukua kile kikatuni kihamishie kwenye uhalisia.
Bwana. Ah, okay.
Ule utundu nilokuwa nao ndo ulisababisha watu wakaniita jina la utani Madenge.
Kwa Madenge anaishi uhalisia wa maisha yake.
Sasa hivi nimekuwa sio huyo.
Brother nakuona mpole.
Yeah, of course sasa hivi nimekuwa sina utukutu huo tena. Sasa hivi mimi ni shakuwa na familia na nini, baadhi ya utukutu unauweka pembeni.
Yeah, okay, sawa.
Yeah.
Na wazo la kukipata kile kipicha kilikujaje? Nakumbuka story napiga na Masudi Kipanya alivyokipata. Niende kwako. Picha Madenge tunaiona tu, ilikuwa kwa vipi ukaanza kuipata na kuitumia?
Kwa sababu of course mimi sina copyright na picha ya Madenge. Madenge ilikuwa ni katuni and bahati mbaya mwenye katuni alifariki. Kwa mimi niliitumia tu kulingana na jina nililopewa. Na namshukuru Mungu aliwahi kunicheki wahusika wa Madenge, nadhani sijui ni watu kwenye familia au nini, wahusika wakuu wa katuni.
Yeah.
Waliwahi kunicheki na nachoshukuru Mungu walikuwa na furaha. They was like, yeah, wanaambia sisi tunafurahi unaendeleza kitu katika namna nyingine ya uandishi, lakini unakikava, unamfanya Madenge bado aendelee kuwepo.
Baada ya kuona.
Kwa hiyo ni kitu kizuri. Yeah.
Yeah, sure. Uliposema kukava Madenge, Madenge alikuwa ni nani na kile kipicha na wewe?
Madenge ilikuwa ni katuni moja ya kianafunzi, kina majibu ambayo hayakutarajiwa.
Tunasema ya kufa mtu.
Yani wewe unamuuliza kitu kingine, yeye anakujibu kitu kingine, lakini kina make sense.
Yeah, sure.
Sasa nadhani hiyo imetokea hata kwangu katika uandishi wangu, watu wanaurelate, inajikuta ina bring uhalisia wa kile kikatuni. Yeah.
Ukija kwenye maisha halisi sasa hivi ambao unaishi wewe binafsi, tukiachana na yale ya mitandaoni ya cartoon na vitu vingine, impact ya ile picha na maisha yako tunaiweka vipi hapa?
Sasa unajua sometimes ina disturb, unakutana na watu kwenye issue serious, wakishagundua wewe ndo uko behind kile kikatuni, wanaanza kucheka tena, inakuwa sio serious tena. Kwa kuna muda kweli ina disturb, lakini ni kitu kizuri pia. Kuna muda unakuta yani kuna sehemu unaenda, mimi nakumbuka last time nimesafiri, nimeenda Iringa, nilikuwa natoka hotelini nikachukua kibajaji. Yule bajaji baada ya alikuwa anipeleka sehemu, baada ya kunishusha akanishtua like, "Ah, Block Katuni," Wanataniaga wananiita Block Katuni. Kwa nikabaki nacheka, ni bajaji kabisa unajua, afu Iringa. Nikamwambia vipi? Akamwambia ah, mimi niko Twitter na kuonaga onaga. Basi poa. Akani host vizuri, akanipeleka sehemu zangu nilizokuwa naenda. Kwa kuna faida na kuna hasara pia, lakini faida ni nyingi kuliko hasara.
Faida ni nyingi.
Kabisa.
Tukiangalia watu wengi wamekuwa wakitumia majina mitandaoni kujitengenezea brandi zao ziwaingizie pesa pia kwa kiasi kikubwa. Upande wa Twitter unatisha. To be honest ni appreciate unatisha. Kwa upande wako Twitter kama Twitter ilishakuletea matatizo wa utumia ile, especially unavyoviandika na ule utani wako pia?
Oh, haikuwahi kuniletea matatizo serious, ila iliwahi kujaribu kuniletea matatizo kipindi cha nyuma hapo katikati. Kuna uhuru fulani ulipotea, especially kwa mi sometime na engage sana na content za politics. Nilikutana na vitisho viwili vitatu DM
Ila sero hatukukaa.
ya haikwenda sana extra. Mi namshukuru Mungu, nasemaga mimi huwa na bahati, yani mara nyingi ni ile unakutana na vitisho ambavyo mimi always niko straight na mimi sijakosea, nimetoa mawazo yangu. Kama wewe anakukera ni wewe, huo ni mtizamo wangu mimi, kwa hiyo no need ya kutishana na nini. Kwa kuna muda ilitaka kuleta shida hapo nyuma, lakini sasa hivi naona hamna shida, mambo yanaendelea.
Okay.
Yeah.
For the meantime sasa hivi sasa Madenge plani zake zingine nzito kubwa ambazo tunazo tupeane kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wana appreciate lakini pia wanauchukulia kama role model na wanatamani kuja kufanya vile unavyovifanya. Unapa picha gani ya maisha yako kwa sasa na kazi ambayo umeshaifanya kwa muda mrefu?
Oh, mimi nachokiona nachokitaka ni kujaribu tu kuonyesha hiyo positive impact ya social media ilivyofanya kwangu. Mimi nimejikuta nisiwe muongo na matangazo ya kutosha mpaka mengine nakataa, unanielewa eh? Kwa hiyo nachokiona basically na target na strategy zangu tu nazifanya, nitadili na upande huo wa digital kwa sababu ndo kitu ambacho naona nakiweza na ndo kazi naoifanya hata ofisini kwangu pia, ukiachana na mitandao ya kijamii, hata ofisini napoamka asubuhi na jioni narudi, ndo kazi yangu. Ni mzuri kwenye digital, kwa hiyo nataka ni stick huko. Kwa hiyo sitaki kuongea mengi sababu ni vitu tayari viko kwa ground, vikiwa tayari wataona ya.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi tukija kwenye upande wa cartoon na kazi ambazo mnazifanya watu ambao mnafanya wanaitwaga cartoonist kama sijakosea.
Mimi sifanyi katuni kabisa, ni kile kikatuni tu nimekitumia kama ya, lakini I don't do cartoon at all.
Lakini
Mimi ni mzuri kwenye maandishi.
I know. Sasa hivi umegeuka na kuwa influencer in one way or another, tofauti na influencers wengine like influencers wa mziki ukiwataja kina Alikiba, Diamond, sijui Harmonize na watu wengine. Natamani kufahamu brand name kwako ina nguvu gani, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo sana watu wangetamani kufahamu brand name ya kile kipicha na vitu vingine.
Oh, unajua kwanza being an influencer ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nasema siku zote sio kila mtu ana uwezo wa kushawishi, na kama jamii imekubali unaishawishi katika upande mzuri, ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wazazi pia, na maana walilea kijana mzuri, kijana mwema. Sasa hivi Madenge imekuwa ni brand kabisa, nisiwe muongo, ni brand kubwa kabisa na nzuri, siko kwenye ubaya. Na kwa hiyo ninachokifanya ni kulinda brand yangu, sitaki kuitumia vibaya.
Kuna muda watu watakao kutumia kisiasa, wakutumia kwenye nini, najiepusha sana na vitu hivyo. Ya, sitaki kuigawa jamii ambayo inaniamini. Kwa hiyo nailinda brand yangu na nitaendelea kuilinda kabisa.
Nje ya pesa, nje ya umaarufu, katuni ya Madenge iliwahi kukupa nini? Kwa mfano, labda jina tuseme kwa upande wa politics panakuwa ni pagumu kupataje, yani wengi wanapaogopa. Tuje labda kwenye filamu, muziki na vitu vingine. Ukitaja jina labda Alikiba, maybe alipata mke kupitia jina, mke alishawishika. Ukitaja jina Harmonize, maybe alipata wake kadhaa wakashawishika na hilo. Diamond na watu wengine. Madenge nje ya pesa na umaarufu ilitupa nini na nini?
Connection. That's all. Connection. Ya mimi na sehemu nikifika tu nikisema ni Madenge, deal done. Yeah, I remember nilikuwa nafuatilia NIDA, nilifika tu NIDA aliyekuwa ananichukua maelezo akanitambua ni mimi, alinihudumia vizuri. Bwana, afu mimi napendaga sana nakutana na positive comments. Bana unatufanya tucheke, unatuvunja mbavu, unatutoa stress. Sasa mtu akwambia unamtoa stress ni kitu kizuri. Watu wana shida. Mtu akwambia unamtoa stress, unatakiwa ushukuru Mungu kama amekupa uwezo wa kuwatoa wenzako stress. Stress sio kitu kizuri. Yeah.
Okay, sasa nadhani nimefurahi zaidi kwenye hivyo vitu ambavyo umevizungumza. For the meantime, wakati natamani kukuacha, nahitaji nipate ushauri wako kwa watu ambao wao binafsi wanachora, wanaandika pia, and they want to be that people baadaye.
Waendelee kufanya wanachokifanya kwa ubora, wasiwe tu na matarajio makubwa. Mimi sikuzani ipo siku nitakuwa bigi bigi, hapana, nisiwe muongo. Mimi nilikuwa nafanya nachokifanya sababu nakipenda. Hii imetokea tu kama zali, haikuwa kwenye plani yangu. Kwa hiyo wakazane kwenye kufanya wanachokifanya, waamini kwenye wanachokiamini. Yeah.
Kwa hiyo tunaishi kwa bahati ama kwa mipango?
Mipango. Mipango.
Wewe ya kwako imekuja lakini
Mipango ndio hiyo, mipango ndio hiyo unachosema, waamini kwa kile wanachokifanya, wabaki na kile wanachokifanya, ndio mipango yenyewe.
Bwana, naomba kwanza niseme asante kwa kutupa nafasi. Nadhani wana Has_Billion wameona.
Eh bana, shukrani sana. Asante.
Bwana Has_Billion huyo ndo Madenge bwana, mmoja wa watu ambao of course nimetumia muda mwingi sana kumtafuta na nimelazimika kufanya hivyo kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao watu wengi tulikuwa tumfahamu, lakini pia walikuwa wanatamani kumfahamu, na ni miongoni pia mwa watu ambao wameinspire watu wengi kuchora katuni, kuandika story nyingi. Madenge, I guess umemwona. Nani nimtafute? Niambie kwa njia ya comment, lakini pia ni kitu gani ambacho ungetamani sana tumuulize mara baada ya kuweza kumpata, kwa sababu najua wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia mastaa, unatamani kuwafahamu mastaa, na kupitia HBTV ndo sehemu pekee itakao kupa exclusive za mastaa wote ambao wanahitaji wewe. Endelea kuwa sehemu Has_Billion. Till next time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.